Top best dressed ladies ndo kitu ambacho tuko nacho. So hii picha ya Rushayna ni bonus tu kati ya wale ambao wamevaa vizuri sana kwenye iftari ya Wasafi. So hatujapata picha zake kwa full wala kwa kujirekodi. Basi kwa hiyo yeye anaishia kuwa bonus, lakini amependeza sana na rangi ni unique sana sana sana. So tuko na Zaylisa. Zaylisa bwana, kwenye hii iftari alikuwa na nguo mbili. Nguo ya kwanza ni hii hapa akiwa na mume wake, mashallah kabisa, na nguo ya pili ni ya kijani ambapo bado alikuwa na mume wake, wakafanya photoshoot zao, alafu kisha hapo sasa ndio wakaenda kwenye iftari hapo Superdome Masaki. So hizi ndio picha ambazo bibi na bwana walipiga wakiwa kwenye red carpet ya Wasafi Iftar. Wamependeza sana mashallah, na watu wengi wametoa comment nzuri wakasema kwamba bwana, hawa wawili bibi na bwana tusiwe tunawaalika kwenye mashughuli, maana wanapendeza kupitiliza, wanapania sana, wanabaruza. So kwenye hii top best dressed ladies, kwenye hii video mimi sijaweka namba, lakini namba nataka uweke wewe, nani wa kwanza ambaye amekukosha sana na vazi lake. So hili ni vazi ambalo Zaylisa amechukua pale Tu Collection Dubai, na kanzu ya mume wake imetoka kwa Perfect Kanzu. So tuwape hongera sana kwa kujua namna ya kuvaa na kupendeza. Maanake unajua namna ya kuvaa lakini usipendeze, lakini kombo ya wawili hawa inajua na inapendeza vibaya mno. So hongera kwao. Na mtu wa pili ambaye tumemleta kwako alikuwa na vazi zuri, best dressed lady kabisa, ni huyu hapa Meena Ally. Lakini sasa bahati mbaya pia hatukupata picha zake zingine, tumepata picha moja tu, lakini kwa macho unaona jinsi gani ambavyo amebaruza, amevaa vizuri sana, nguo nzuri, material mazuri, yani very unique outfit ambayo Meena Ally ameivaa kwenye iftar ya Wasafi. So hongera kwake Meena, ni mdada ambaye anajua kupendeza, outfit zake nyingi huwaga ziko on point na body na yenyewe iko on point. Hongera kwa Meena Ally. Sasa tunaye mdada mwingine sio maarufu, lakini alibaruza kweli kweli kulita hata hao maarufu wenyewe ambao walivaa. So huyu msichana anaitwa Miss Riss Eddy, jina lake la Instagram, na hii outfit ambayo amevaa hapa, amesahau duka lililonunua, lakini amenunua hapa hapa Dar es Salaam na shilingi 560,000 ndio aliyotoa kwenye kununua vazi hili hapa. So hongera kwake. Kama unataka kuona picha zake Snapchat, anatumia Riski, so unaenda ukamtafuta huko basi ukamwona. Na huyu mdada ni Mkristu, imagine, lakini amegharamia outfit yake na amependeza kweli kweli kuliko hata hao Waislamu wenyewe. So iftari ni kwa wote na hata Wakristu pia wamefunga. Kwa hiyo hongera kwake, amependeza sana, ni one among the best dressed ladies kwenye hii video jamani. Anaitwa Miss Riss Eddy, hilo ndio jina lake. So outfit nyingine ambayo tunaileta kwako as a best dressed person ni Lulu Diva, Diva Divana. So Diva bwana anajua jinsi gani ya kuvaa na namna gani avae. Yaani katika wanawake ambao kwenye mambo ya fashion wanabaruza, basi huwezi ukamwacha Lulu Diva, Diva Divana. Anajua kupendeza sana. So hii outfit ni tailored. Hii imeshonwa, yes, imeshonwa na ni nzuri sana kama ambavyo unaiona hapo. Touch of gold, touch of black, touch of green, army green imependezea sana kwenye hii outfit, na mtandio wenye touch of black and gold, yani amebaruza. Japo kuna combination ya vitu vingi kidogo, mtandio ni una texture tofauti na nguo, lakini amependeza sana sana sana. So mtu mwingine ambaye amependeza sana kwenye hii iftar ni Aaliya. Yes, jamani, gold and white. Sasa huu muonekano wa giza giza tuone ung'aro, umetuvutia pia jamani. Video nzuri, amazing, lakini ungetupatia picha zingine basi Aaliya tukuone jamani na kivazi chako. Basi nikwambie tu picha yake nyingine ni hii hapa ambayo alipiga, lakini hatukuiona kwa ukaribu, lakini na yeye ni mtu ambaye amebaruza kweli kweli. So baada ya kumwona Aaliya, twende kwa Zuchu. Yes, Zuchu anasema hii ni outfit ambayo imeshonwa na designer wa hii outfit ni Official Baila. Huyu ndio mtu ambaye anamvalisha Zuchu mara nyingi kwa hichi kipindi. So kama unamuona Zuchu amependeza, basi ujue ni kazi ya Official Baila, na hii ni outfit unique kabisa na best kabisa ambayo ameona aivae kwenye hii hapa iftar day. So hii iftar ilikuwa ni special sana, na ndio maana wamechukua sehemu nzuri Masaki, ukumbi wa Superdome, wameona waje hapa watu wa enjoy, wajichane. Ehe, kwa hiyo sasa, lakini pia kwa sababu ilikuwa ni special kwa Wasafi na wamefanya uzinduzi wa bidhaa yao mpya ya Wasafi Soap. Kwa hongera kwa Diamond Platnumz na Zuchu na Wasafi yote kwa ujumla. So naona ukaona outfit ya Zuchu nzuri, amazing kama ambavyo unamuona hapo, amependeza. So mtu mwingine ambaye amevaa vizuri, rangi unique sana, na ni mtu ambaye amefikiria akaona hii rangi haitokuwa na watu wengi, na ukizingatia theme ilikuwa ni gold, lakini watu wengi wamekuwa wamevaa outfits mchanganyiko. So huyu ni Sishkiki. Sishkiki na yeye alihudhuria kwenye iftar na hii ndio outfit yake. Makeup nzuri sana, rangi nzuri, touch of nude and gold. Amependeza sana sana sana, yaani kama Muislamu kabisa, japokuwa tu hiyo wig hapo itakuwa imeharibu kwa sababu wenyewe wanafunga ushungi, lakini yeye amependeza sana, amejua kubaruza. Haya, tupe 360 Shishkiki tukuone mbele na nyuma. Ehe, jinsi gani outfit yako imekaa poa sana, simple and classic jamani. So una complicate mambo afu hupendezi. Ukicomplicate hakikisha unapendeza. So 360 ya Sishkiki hii hapo, nyuma unamuona, mbele umemuona, amependeza sana. So hongera kwake Sishkiki, good outfit, good choice of outfit, amependeza sana. Akasema basi ngoja mnione na kaushungi. Yes, amependeza. So another one ambaye alivaa simple na alipendeza, outfit ya Two Collection Dubai, na hii outfit unaweza ukaipata kwa 180,000 kwenye duka la Two Collection Dubai, kama sijakosea bei, lakini bei zake zimeandikwa. So huyu ni Kayla Medi na hii ndio outfit ambayo ameichagua, na very unique color, color nzuri sana ambayo haina mambo mengi. Green, army green, amependeza sana. Hii green imempendeza mno mno, very simple yet classic kabisa kwenye Wasafi Iftar. Na huyu ni mtangazaji wa Wasafi, kwa shughuli ni yao na yeye aliibeba na akapendeza vibaya mno. So na yeye pia ni mmoja kati ya wale ambao ni best dressed ladies kwenye iftar ya Wasafi baby. Na Wasafi wenyewe ndio hao hapo, hao ni watangazaji wa Wasafi TV na Wasafi Radio. So hongera kwake. So baada ya kumuona Kayla akiwa simple, clutch bag nzuri ya gold, outfit ya green na gold, tupo na Nai. Yeye alikuja na color tofauti kabisa, watu wengi hawakuwaza kuvaa hii color. Yeye alichagua pink and gold, kwa hiyo amependeza sana, amebaruza kwa wakati wake. So amependeza huyu bwana, na yeye huwaga anapendezaga sana bwana. Kwenye masaa ambao anajitahidi kupendeza, basi na yeye yupo. So amevaa hiyo bubu dress ambayo imeshonwa. Hiyo ni gauni ya kushona jamani. Tailored dress imependezea kweli kweli. So kichwani pia na kiremba chake cha kumachishia nguo. Yani simple and classic lady. Na nywele ya Uncle T. Yes, huyu ni Muislamu lakini yeye anaona hakutaka na mambo ya ushungi ushungi hakutaka. Yeye alienda kwenye iftar kama ambavyo unamuona. So kwa nyuma unavyoiona nguo ni hiyo hapo, kwa mbele umeiona pia nguo. Ni hivyo tu, amependeza, amebaruza kama ambavyo unamuona. Okay, baada ya kumwangalia Nai, tuangalie picha zake zingine ambazo amepiga. Yes, selfie nzuri, picha zake za kupigwa pia ni nzuri kama unavyomuona, makeup simple lakini cute sana. Yes, kwa hiyo huyo ni Nai Uda au official Nai, Nai Store jina lingine. Lakini top dressed mwingine ni Wolper. Yes, Wolper baby anajua jinsi ya kuvaa na mavazi haya stara kwake ndiyo nyumbani. Yani yeye mkurupushi hata saa 6 usiku, yeye mavazi ya stara kwake yamejaa. Yani anabadilisha tu, aeke ile aeke ile. So alikuja na gold na black. Very cute, see, very unique idea. Amependeza sana. So hii ni iftari jamani, sio Idi, hii ni iftari na watu wamebaruza kweli kweli. Je, Idi itakuwaje? Watu wanasema jamani, mbona mnavaa mavazi yetu ya Idi wakati ndio kwanza mnafuturu? So hongera kwake Wolper, amependeza sana. Outfit hiyo sijajua bado imetoka kwa designer gani au sijajua. So lakini tuko hapa kuangalia yeye amependeza namna gani. So amependeza, handbag nzuri ya Miu Miu design, kwa hiyo viatu vizuri, black and gold imependezea sana. So huyo hapo kwenye Wasafi Iftar Party. Kwa hiyo ni hapo tu kwa leo, so subscribe, like na ku